Mungu, lakini mapungufu yetu ya kibinadamu tuyashughulikie. Kwa hiyo, kwa niaba yake na kwa niaba ya viongozi wote katika taifa letu, ninaleta pole hizi na ninaleta ujumbe huu ya kwamba tushughulikie mapungufu, tusifunge shughuli za imani. Baada ya kusema hivi, naomba niseme hivi pia kwamba jambo hili limetuogopesha, jambo hili limetutia hofu, lakini jambo hili halijatuvunja. Niwaombe watu wa Mungu, wananchi wote, viongozi wote, tushikamane sana kwa sababu ya jambo hili. Jambo hili liwe mwanzo wa kujifunza na kuimarisha mambo ya imani. Kama walivyosema wengine, baada ya tukio hili, niwaombe watu wa jumuiya ya makanisa na dini mbalimbali, mpange utaratibu, mtukutanishe viongozi, na tukimaliza tutawatangazia wananchi kile tulichokubaliana. Na tena naomba niwaombe viongozi wa dini, sisi viongozi wa dini tuwe chachu ya maarifa ya amani, maarifa ya upendo wa kweli na hali ya kujali watu. Mihadhara yote ya kidini na isiyo ya kidini ihakikishe kwamba inafuata utaratibu wa kiwango cha hali ya juu. Muda wa kuanza na muda wa kumaliza mikutano yote uzingatiwe. Mafundisho ya dini ni lazima yalenge kuimarisha imani zetu kwa Mungu na kwa wanadamu. Mwenendo uliochukua maisha ya ndugu zetu ulikuwa tu ni dalili ya upungufu wa imani katika dini, kwamba katika kwenda kutafuta ile baraka mtu mmoja anakanyaga watu wengine ili yeye apate baraka. Hilo ndilo lililoleta shida. Kama utaratibu ungefuatwa na watu wakajipanga mstari, sina hakika mimi wala sitaki kuhukumu kwamba yale mafuta yanafaa ama hayafai. Kitu chochote kikitumiwa kwa imani kinaleta matunda. Kwa hiyo utaratibu ukiwekwa vizuri, na jana nimekwenda kuona pale kulikuwa na hayo aina ya mabeseni mengi tu. Sasa sielewi kwa nini watu walikwenda kuzongana katika lango moja. Malango yote yalikuwa na hayo mabeseni yenye hayo mafuta. Kwa hiyo kilichotakiwa hapo ni utaratibu wa watu kujipanga. Kuna fununu pia kwamba vibaka walipoona hakuna utaratibu, wao wakaingia na utaratibu wao wa kutaka kupora, wakaleta tatizo, watu wakaanza kukanyagana. Mpaka sasa tutaachia vyombo vya uchunguzi vitakuja kutuambia kwamba ni waumini walikanyagana ama ni watu wengine walileta kukanyaga kutoka nje. Kuna baadhi ya watu waliokwenda wanasema kulikuwa na watu wanaingia na watu wanatoka. Kama mkutano ulikuwa ndani, watu waliokuwa wanaingia walikuwa wanaingia kufanya nini? Kwa sababu mkutano ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo hali ya watu kukanyagana au kukanyaga wengine ili wafikie mafuta na baraka ni dalili ya udhaifu wa imani katika dini. Dini safi ni tunda la upendo kwa wengine, ni tunda la kuwajali wengine, si hali ya kunyang'anya utu wa mtu au kupora hali ya watu wengine. Kama mnavyoona katika makaburi yetu hapa, tunao kichanga kabisa, kichanga cha masaa ambacho kimepoteza maisha. Tunaye mtoto wa miaka 3, tunao watoto wa kati ya miaka 5 mpaka 10, na tunao watu wazima. Inauma. Sisi tuliokwenda kushuhudia maiti wetu wakishushwa, wakati ule walikuwa bado wa moto. Inauma sana, inauma sana, na ninawaomba wananchi wote tulioko hapa, kila mmoja ampe pole mwenzake, kila mtu ampe pole mwenzake, ili wakati mwingine mikutano mingine itakapotokea, mafundisho mengine yatakapoletwa, tukishasikiliza mafundisho tujipange kutoka kwa utaratibu. Tusikubali mtu yeyote aingie katikati na kutuchanganya. Kwa hiyo wale vijana waadilifu ambao tunasikia taarifa zao, Ambao wanasemekana waliingilia utaratibu wa ibada kwa lengo la kupora waumini. Ninawaomba vijana hao wajitafakari. Inawezekana isiwe rahisi kuwakamata kama tulivyokamata viongozi wa dini, lakini damu zisizo na hatia zilizolala hapa na zilizomwagika na zilizodhurika zitakuwa juu yao, isipokuwa tu kama watajitokeza hadharani na kukiri makosa yao ili Mungu awasamehe, kwa sababu sisi hatuwezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo ndugu viongozi, wananchi pamoja na viongozi wote tuliopo hapa, hatuna maneno mazuri ya kuelezea hali hii, wala hatuna ujasiri wowote wa kusema kwamba sisi tunaijua kweli yote. Lakini naomba niseme tu kuwa jambo hili liwe funzo kwetu sote kuweka utaratibu mzuri katika mambo yote tunayoyafanya. Tuzingatie sheria na kanuni za kila jambo. Mikusanyiko ya kidini iimarishe imani zetu zaidi kwa matendo mema yanayoonekana ya kuwahurumia wengine. Mungu atusamehe kwa mapungufu yetu mengi na uono hafifu wa kweli yake. Mungu apokee sala zetu na azifariji familia zote zilizoguswa na msiba huu moja kwa moja. Asanteni sana kwa uvumilivu mkubwa mliouonyesha, na Mungu azipokee roho za marehemu wetu mahali pema peponi. Ninaomba pia niwashukuru wote waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine, kuanzia na vijana waliokuwa wanatunza utaratibu katika ibada ile, ikiwa ni pamoja na maaskari waliofuata baadaye, kwa sababu mkutano haukuomba askari kwa ajili ya ulinzi, lakini wote waliotupatia vifaa, maaskari waliokaa na sisi usiku na mchana tangu jambo hili litokee, wauguzi na madaktari, marafiki, makampuni mbalimbali yaliyotajwa, vijana wa skauti na mgambo, wote mmefanya kazi kubwa. Mungu atubariki sana. Na niombe sasa kutangaza rasmi kwamba tukio hili halijagusa mkoa wa Kilimanjaro tu. Waliofariki na waliodhurika wanatoka katika mikoa mitatu: mkoa wetu wa Kilimanjaro na wilaya zake zote, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, lakini tumeamua tulifanye leo kwa niaba ya wenzetu ili miili iweze kusafirishwa na ili uchunguzi uendelee, na utakapokamilika tutapewa taarifa yake. Asanteni sana, na niombe sana unyenyekevu tunapochukua miili ya ndugu zetu, tunapokwenda kuwazika, tuimarishane katika upendo na katika amani. Lawama hazitatusaidia kitu sasa. Asanteni sana na Mungu atubariki sana. Amina.